Karibu sana kwenye Sport Report kupitia African Sports Center. Hapa ndipo tunakuletea habari motomoto za soka, uchambuzi makini na matokeo ya kila wiki. Usibaki nyuma, bonyeza subscribe, like, share na acha maoni yako ili tuzidi kukuletea burudani ya kipekee. Sauti hii ni ya Dashrath Doiloi.
Al Ahly Sporting Club, maarufu kama Al Ahly, ni moja kati ya vilabu vikubwa zaidi barani Afrika, chenye historia ya zaidi ya miaka 118 tangu kilipoanzishwa mwaka 1907 nchini Misri. Mwanzilishi wake alikuwa Omar Lotfi, mmisionari Mmisri aliyelenga kuunganisha vijana, kukuza mpira wa miguu, kutoa fursa za elimu na utamaduni, na kuimarisha utambulisho wa kitaifa wakati wa ukoloni wa Waingereza. Jina Al Ahly linatafsirika kama klabu ya kitaifa na halijawahi kubadilishwa tangu kuanzishwa kwake. Lengo kuu la kuasisiwa kwake lilikuwa kuwaunganisha vijana wa Misri, kuinua ujuzi wao wa michezo, maendeleo ya kitamaduni na kielimu, pamoja na kuwa ishara ya mshikamano wa kitaifa. Al Ahly si klabu ya mpira wa miguu pekee, ni alama ya utamaduni, maarifa, ushindi, uongozi thabiti na mashabiki wa kimataifa. Katika historia yake, Al Ahly imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza mpira wa miguu barani Afrika, ikiletea fahari Misri na bara lote, huku ikitengeneza wachezaji, makocha na mashabiki mashuhuri duniani. Marais na uongozi. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1907, Al Ahly imewahi kuwa na marais 16. Rais wa kwanza alikuwa Michael Ince, raia wa Uingereza, aliyeliongoza klabu wakati wa miaka yake ya mwanzo. Baadaye Aziz Ezzat akawa rais wa kwanza Misri, akiendeleza taaluma na maendeleo ya klabu. Miongoni mwa waanzilishi, Omar Lotfi pia alihudumu katika uongozi wa mwanzo, akisaidia kuweka msingi wa klabu. Katika miongo ya karibuni, Saleh Selim 1980, 1988, 1992, 2002 alikuwa mmoja wa marais mashuhuri zaidi, akijulikana kwa mafanikio makubwa ya kitaifa na bara zima. Hassan Hamdi 2002, 2014 alisonga mbele na kuimarisha uendeshaji wa kifedha na kiutawala wa klabu. Mahmoud El Khatib 2017 sasa, gwiji wa zamani wa soka, anaendelea kuliongoza klabu kimataifa. Marais muhimu wamekuwa na nafasi ya kipekee katika kuhusisha mashabiki, kukuza vipaji vya vijana, kujenga ushirikiano na makampuni na kudumisha hadhi ya Al Ahly kama klabu kubwa zaidi barani Afrika. Mafanikio ya kihistoria katika soka. Al Ahly ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi nchini Misri na nguvu kubwa barani Afrika. Kwa miaka mingi imejinyakulia mataji mengi na kuzalisha wachezaji wa kiwango cha juu. CAF Champions League. Al Ahly imefika fainali za CAF Champions League mara 14 na kushinda mara 12 na hivyo kuwa klabu yenye mafanikio makubwa zaidi katika mashindano hayo barani Afrika. Fainali walizopoteza 2005 na 2006 dhidi ya Etoile Sportive du Sahel. Miaka ya ushindi hii: 1982 JS Kabylie, 1987 JS Kabylie, 2001 Mamelodi Sundowns, 2008 Coton Sport, 2012 Esperance Tunis, 2013 Orlando Pirates, 2020 Zamalek, 2021 Kaizer Chiefs, 2023 Wydad Casablanca, 2024 Esperance Tunis. Mafanikio ya ndani. Ligi Kuu ya Misri mataji 45. Kombe la Misri mataji 39. Super Cup ya Misri mataji 15. Mashindano ya CAF. CAF Super Cup taji 8. African Cup Winners' Cup taji 4. Kombe la Dunia la Klabu FIFA Club World Cup. Al Ahly imetwaa medali ya shaba mara tatu, 2012, 2020, 2021, jambo linaloonyesha upeo wake si tu barani Afrika bali pia katika soka la kimataifa.
Wachezaji mahiri. Al Ahly imekuwa jukwaa la kuzalisha wachezaji mashuhuri barani Afrika na duniani. Mahmoud El Khatib, nguli wa soka na rais wa sasa wa klabu, anajulikana kwa mabao muhimu na uongozi bora. Mohamed Aboutrika anaheshimiwa kwa mabao ya kuamua mechi, ubunifu uwanjani na mapenzi makubwa kutoka kwa mashabiki. Essam El Hadary, Hossam Ashour, Amr Gamal wamechangia pakubwa kwenye ushindi wa mataji ya CAF na ubingwa wa ndani. Klabu hii inaendelea kulea vipaji bora ambavyo mara nyingi hufanikisha uhamisho kwenda vilabu vya Ulaya na kwingineko duniani. Fedha na uchumi. Al Ahly ni moja ya vilabu tajiri zaidi Afrika kwa usimamizi wa kifedha ulio imara. Bajeti 2025 bilioni .849 dola milioni 170. Mapato miezi 9 ya 2024 2025 dola milioni 35 kupitia mashindano, uhamisho wa wachezaji na udhamini. Ushirikiano mkubwa Adidas hadi mwaka 2030. Mishahara ya wachezaji imewekewa viwango na kanuni. Upunguzaji wa hadi 25% unaweza kutokea pale mchezaji anaposhindwa kufanya vizuri kwenye mechi muhimu. Vyanzo vya mapato vinajumuisha udhamini, tiketi, mauzo ya bidhaa rasmi na ushiriki kwenye mashindano ya kimataifa kama CAF Champions League na FIFA Club World Cup. Viwanja na vifaa. Viwanja vya mafunzo vya kisasa na vilivyokamilika kwa mazoezi ya kitaalamu. Uwanja mpya Sheikh Zayed bado kwenye mpango, uwezo wa watazamaji 60,000, utakuwa na maeneo ya biashara, hoteli na vituo vya afya na mazoezi. Cairo International Stadium hutumika kwa mechi kubwa pamoja na viwanja vingine vya kitaifa. Mashabiki na utamaduni. Ultras Ahlawi, kikundi cha mashabiki maarufu kwa uaminifu na shauku kubwa. Mashabiki duniani zaidi ya milioni 70 ambapo milioni 50 wapo Misri. Mashabiki hawa wanaifanya Al Ahly kuwa nembo ya ushindi, fahari ya taifa na mshikamano wa kijamii. Maono na urithi. Kwa zaidi ya miaka 118, Al Ahly imeendelea kuwa nguzo ya soka barani Afrika na duniani kupitia: 1. Mataji mengi ya ndani na mashindano ya CAF. 2. Wachezaji wa hadhi kubwa na makocha wa kiwango cha kimataifa. 3. Usimamizi madhubuti wa kifedha na miundombinu ya kisasa. 4. Mashabiki walio na mapenzi na uhusiano wa kiutamaduni na klabu. 5. Uendelevu, ustahimilivu na ukuu wa muda mrefu katika soka. Hitimisho. Al Ahly si klabu ya mpira pekee, bali ni ishara ya ushindi, umoja, uongozi imara na fahari ya kitamaduni. Kupitia historia yake tajiri, viongozi wake, wachezaji bora, mataji mengi, mashabiki lukuki, uthabiti wa kifedha na mikakati ya kisasa, klabu hii inaendelea kuwa kipimo cha mafanikio ya soka Afrika na duniani.